Upendo ni gundi inayoshikamanisha watu wenye dini mbalimbali, imani mbalimbali, kabila makabila mbalimbali. Upendo ni kama gundi, unaweza ukaandika point. Upendo ni kama gundi inayoshikanisha watu. Wakati upendo unapotea, watu wanagawanyika kwa kabila, dini, chama au tabaka la kiuchumi. Wenye fedha wanatembea na wenye fedha, maskini na maskini wenzao. Na ndio maana kwenye matukio tukio kubwa kama hili, umemwona tajiri nani aliyetokea akasema jamani, tumeumizwa sana haya mambo. Wale wanalalamika ni maskini, sisi ndio tunalalamika huku chini. Tabaka letu la chini huku ndio tunaumia sisi na tunalalamika sisi wenyewe. Uliona tajiri nani mkuu aliyetokea akasema jamani, kwa kweli hiki kitendo hakuna. Kwa sababu upendo ambao ndio kama gundi umeisha, hatujaunganishwa tena. Zamani ukimwambia mtu usiue, anakuelewa. Mtu ametamani kufanya tukio baya, ukimwambia anausamehe, anasema sawa. Sasa ukimwambia hivyo ni kama umemchochea, ni kama umempa sumu sasa kwamba kaangamize kitu fulani ndio anaenda kufanya. Upendo umepotea, jamii haina umoja, watu hawashirikiani tena. Hatuoni kama mimi ni muhimu kama alivyo muhimu fulani, najiona mimi kwanza. Kwa sababu ya kukosekana kwa upendo, taifa linakuwa kama mwili ambao umekatakata viungo, yani mguu unajitegemea, mkono unajitegemea. So watu wa namna fulani na namna fulani ndio wanaoendana. Wanasiasa wa namna fulani, hao ndio wako sahihi muda wote. Lakini wanasiasa wa chama fulani, hao muda wote ni makosa tu wapatiaje hawa. Mtawalaumu viongozi, lakini kumbe ni nini? Dalili za siku za mwisho. So na wao wamejikuta wako hapo. Zaburi 133:1 inasema, tazama jinsi ilivyo vizuri na kupendeza ndugu wakaapo pamoja kwa umoja. So ni nzuri na ya kupendeza ndugu kama Watanzania wakikaa kwa umoja na kwa pamoja. So kama hakuna namna Watanzania wakakaa kwa pamoja na umoja, usitegemee kuona mema kwenye nchi, kwa sababu watu wakiwa wametengana namna hii, kila mtu huwaza ya kwake binafsi. Hakuna mambo ya pamoja na ya umoja. Kupoa kwa upendo au kuishi kwa upendo au kukosekana kwa upendo kunasababisha vitendo vya ukatili na dhuluma. Kama upendo hakuna, tegemea ukatili, tegemea dhuluma, tegemea mabaya, maovu mengi kutendeka, kwa sababu hakuna upendo. Mtu anahofu nini? Na uelewe nikisema upendo, upendo ni Mungu. Hakuna upendo kama hakuna Mungu. Hakuna Mungu, upendo ukakosekana. Yaani kama Mungu yupo, tegemea upendo upo. Kama Mungu hayupo, upendo hakuna. Sio kama hakuna Mungu, mema yatoke wapi? Mema ni ya Mungu. Shetani hanaga mema. Mema ya shetani ni ya muda, hayadumu. Hayadumu. Mwisho wake ni mbaya. Kwa hiyo upendo ukikosekana katika ngazi ya taifa, tegemea vitendo vya kikatili na dhuluma kutokea. Mauaji, ubakaji, ujambazi na mateso huongezeka katika taifa. Vyombo vya dola vinapoteza uadilifu, vinakuwa vya kutisha badala ya kuwapa watu matumaini. Zamani ukiona askari anakuja, kuna vitu vile vinakuja ndani yako. Cha kwanza, nimekosea nini? Cha pili, niko salama. Yaani cha kwanza unajiulize, huwezi kuanza kusema niko salama. No, unaanza, askari mbele yangu, nimekosea nini? Ukigundua unakosa unasemaje? Niko salama kwa sababu niko na askari. Sasa hivi cha kwanza hakipo. Cha pili hakipo, cha niko salama hakipo. Ukimwona tu askari mbele yako unasemaje? Nimekosea nini? Baadaye ya kujipa matumaini kwamba niko salama, no, ndio kwanza unaongeza mbio uondokane naye. Nini kimetokea? Hakuna upendo. So vyombo vya usalama vinaanza kuwa ni vya kutupa hofu badala ya kutupa faraja na matumaini. Hata sasa ninavyoongea sasa, akija askari hapa, wote hamna atakayewaza mema, wote mtawaza mabaya. Mungu wangu tumefikiwa. Ila kusema hivi hatuko salama hapa, tujiachie, kuna ulinzi, hatuwezi. Mtu akija na gari akipaki hapo, atakuwa salama huyu nini? Hofu za kutosha, atakuwa salama huyu nini? Kwa nini? Hakuna upendo. Hakuna upendo. Waraka wa kwanza Yohana 4:8. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo kama asiyependa hamjui Mungu, maana yake hawa watu hawana Mungu ndani yao, wana uwezo wa kufanya chochote kile. Kumbuka hakuna mwanadamu anaweza kukaa bila chochote kati ya hivi viwili, kama sio Mungu, shetani. Huwezi kusema hivi, mimi sina Mungu na sina shetani. Mimi niko hakuna uwezekano kukaa bila Mungu na shetani kwa pamoja. Mimi sina Mungu na sina shetani na niko tu sawa. Kama huna Mungu, unaye shetani. Amen. Amen.